Wapendwa watu wa Mungu, sijui ninaposema majaribu ninaamini ni neno ambalo kila mmoja analielewa. Lakini majaribu kwa lugha za asili za Biblia ikiwa pamoja na Kilatini, neno hili lina maana tofauti tofauti. Kwa majaribu yalikuwa na maana tofauti. Kwa mfano, inaweza kutumika au unaweza kusoma kwenye Biblia na watafsiri wakalitumia kama kujaribiwa, yaani kupima uhalisia wa kitu au mtu. Lakini pia kushawishi inaleta maana tena ya majaribu. Lakini majaribu maana yake kimsingi ilihusika na kujaribu au kupima uwezo au ubora wa kitu. Watu wanaweza kupima uhalisia wa chuma, uhalisia wa fedha, uhalisia wa dhahabu na vitu vingine vya asili. Makusudi yake ni kuondoa uchafu na takataka ili kitu cha asili kibaki. Hali kadhalika, Mungu huruhusu watu wake wapitishwe katika matatizo makubwa au matatizo mbalimbali ili kudhihirisha kama imani yetu au imani yao ni halisi. Kama vile chuma inavyopitishwa katika moto, kusudi sio kukiangamiza chuma, hapana, ila kusudi ni kukifanya chuma kuwa imara na kung'aa. Dhahabu pia vivyo hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine majaribu yanapotukuta, wakati mwingine ni kutupasha tu katika moto ili kusudi tutoke tukiwa imara na Mungu aone imani yetu wapi imesimama, kama vile ilivyokuwa kwa mtumishi wake Ayubu. Mungu aliruhusu baada ya shetani kwenda kutoka kwenye kuzunguka zunguka kwake, alimuona mtumishi wa Mungu Ayubu, na kisha akaenda mbele za Mungu akaomba ruhusa ya kumjaribu mtumishi huyu, na Mungu akaruhusu ya kwamba amguse, aguse vyote alivyo navyo, lakini asiguse roho ya mtumishi wake. Na baadaye kweli Ibilisi alifanya majaribu hayo kwa mtumishi wa Mungu Ayubu kwa kumpa majivu, kuacha na familia, watoto, mifugo, mali zake zote kutapakaa. Sijui ni mateso kiasi gani aliyapata Ayubu, lakini msimamo wake ulikuwa kwa habari ya kumshika Mungu, kuing'ang'ania imani ya kwamba ndiyo mke ataniacha, lakini Bwana yu nami. Ndiyo mume watoto wataniacha, lakini Bwana yu nami. Ndiyo mali zangu zitapotea, lakini Bwana yu nami. Na hata inafika mahali mtumishi wa Mungu Ayubu anasema, kwa hakika ninajua ya kuwa mtetezi wangu yu hai na anaishi. Na anasema, na baada ya ngozi yangu kuchakaa namna hii, nitamuona Bwana nafsi yangu. Lakini ukisoma mwishoni kabisa, baada ya Mungu kumrudishia mambo yote huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikutana na majaribu mbalimbali, katika Ayubu ile 42 mstari wa 2 anasema, ninajua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Wapendwa watu wa Mungu, katika somo tulilosoma siku ya leo na pamoja na kichwa kinachotuongoza ya kwamba Mungu hutupa uwezo wa kustahimili na kushinda majaribu, tunapewa kielelezo ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, ambaye alikuja kwetu akaishi kama mwanadamu, lakini kama Mungu kweli. Na huu ukiwa ni mwanzo kabisa wa huduma yake, baada ya kupita kwa ubatizo wa Yohana Mbatizaji, ubatizo wa toba, naye pia kama mwanadamu kweli alidhihirika pamoja katika tendo hilo. Na baadaye Roho Mtakatifu anamjia kwa njia ya ua, na ndipo hapa tunaendelea kusoma. Tunaona baada ya yeye kutoka hapo sasa, hali akiwa amejaa Roho Mtakatifu, tunaambiwa akawa anaongozwa kwenda nyikani. Na katika safari yake hali hiyo hiyo akiwa amejawa na Roho Mtakatifu, Ibilisi anamjia katika njia yake. Tumeambiwa alikuwa amefunga kwa siku 40, tena asipokuwa kula wala kunywa kitu chochote, na yupo jangwani, mahali ambapo huenda palikuwa hamna maji kama mwanadamu. Tukaambiwa akaona njaa, na pale alipoanza tu kuona njaa, adui naye akainuka juu yake. Tunaposoma anasema katika ule mstari wa 3 anasema, Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate. Kwa nini? Kwa sababu tayari ameona njaa. Kwa hiyo mahali pa kuingia, kwa sababu amemkosa katika maeneo mengine, anaona katika ile eneo la njaa, ngoja nimjaribu katika hili. Anamwambia basi kama wewe ndiwe kweli mwana wa Mungu, akitaka kuipima mamlaka ya Mungu, anamwambia kama kweli wewe ndiwe mwana wa Mungu, liamuru Maana yake nyingine ni kwamba basi libadilike kuwa mkate kwa sababu una njaa uweze kula. Lakini Yesu anamjibu, anamshinda adui kwa neno. Kadhalika anajiwa tena mara ya pili, anamwambia nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Akifikiria kwamba Yesu Kristo ni mwanadamu tu, kwa hiyo anaweza akamdanganya kwa namna alivyofanya huenda kuanzia kwa bustani ya Eden. Lakini Mungu Yesu Kristo anasimama, anamwambia ya kwamba imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako tu, umwabudu Bwana Mungu wako tu peke yake. Na mwisho anampandisha katika kinara, anamwonyesha milki na mali zote, anamwambia ukikubali kunisujudia ndani ya dakika moja tu, hivi vyote vitakuwa ni mali yako. Wapendwa, majaribu kama haya hata leo tunakumbana nayo, lakini namna ya kuvuka kila mmoja ana namna yake. Wengine wamejaribiwa kwa vyakula, kama vile alivyofanya yule mtumishi wa Mungu kwenye familia ya Yakobo, Esau, ambaye kwa sababu alikuwa na njaa, ndugu yake akaja akamwambia, ninaomba nisaidie tu chakula maana nina njaa. Akamwambia, nipe haki yako ya uzalio wa kwanza. Akatoa tu akidhani kwamba ni kitu cha kawaida kawaida, lakini kwa sababu ya njaa wana wa Israeli walielekea Misri. Lakini watu wengine wamejaribiwa kwa kuabudu miungu mingine kwa sababu tu wamekuwa ni wagonjwa labda kwa muda mrefu, kwa sababu tu watoto wao wamepita katika changamoto fulani, kwamba Mungu hajaachilia neema ya kuolewa watoto katika familia. Kwa hiyo wanaambiwa huona itakuwa kuna shida, wazee walifanya jambo hili, twende tukazungumze na wazee makaburini. Wengine wamefunga safari, wameenda kufanya na sherehe, wameenda huko wakafanya matambiko. Nikaulizia, najua hapa tuko makabila mbalimbali. Kuna kabila moja niliulizia, nikaambiwa ikiwa una kaka yako kwenye familia mmezaliwa labda watoto watatu, na wewe ukawa ni mtoto wa pili au watatu, alafu ikatokea kaka yako wa kwanza akafa na alikuwa hajaoa, alafu wewe wa pili ukabahatika ukapata neema ya kuoa, pasipo kwenda kumtafutia kaka yako mke kwanza akafunga naye ndoa, wewe huwezi kuoa. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba inafuatiliwa hapo kijijini, ni nani mwenye rika sawa na yule kaka yako aliyekufa. Aha, unagundua familia mama fulani na mtoto wake wa kwanza alikufa, alizaliwa mwaka 98 na huyu wa kiume pia ni 98. Kwa hiyo kinachofanyika pale, wanaenda wanafanya ibada kabisa kama vile wanafungisha ndoa. Alafu baada ya hapo unaruhusiwa, unaambiwa sasa kakae kwa amani. Kwa nini? Kwa sababu ndoa yake ilikuwa imeonekana ina changamoto. Kwa hiyo ni kwa sababu kaka yako hakuoa, umekosea, ungeenda kumuomba kaka yako. Kwa hiyo lazima kwanza kaka afungishwe ndoa, alafu kisha baada ya kaka ndio mwingine afuate. Kwa hiyo wengine wameingia katika majaribu ya kuabudu miungu mingine kwa sababu ya changamoto tu ndogo ndogo na kukosa subira ya kumwamini Mungu, ambaye anasema katika Yohana ile 16:33 ya kwamba mimi nimeushinda ulimwengu, jipeni moyo. Huku akijua kwamba majaribu tutakutana nao, majaribu tutakutana nayo, lakini anasema tujipe moyo kwa maana yeye ameushinda ulimwengu. Lakini mbaya zaidi, wengine wamejaribiwa kwa fedha, wamediriki wengine kulala na wazazi wao, wengine watoto wao, baba na mtoto wake kabisa, Wengine nini? Kwa sababu tu wamepewa masharti kwamba ukitaka mali fanya jambo moja, mbili, tatu, nne, tano. Wengine wameua watoto wao. Mama anashangaa kila akibeba mimba inatoka, kumbe kwa sababu baba kuna kafara ameitoa, inadai damu. Ukifuatilia chanzo ni nini? Chanzo ni pesa. Chanzo tunataka mapato ya aibu. Wakijiwekeza sana katika ulimwengu huu. Lakini katika Mithali anasema, e Bwana, unipatie moyo wa hekima niweze kuzihesabu siku zangu. Wapendwa, majaribu ni mengi, lakini heri yule astahimilie majaribu, maana baada ya hayo atavikwa taji. Heri wewe unayekubali kutukanwa, unayekubali kudharauliwa katika jamii, unayekubali watu wakucheke kwa sababu wewe tu umesema, umetangaza Hayo wakati mwingine Mungu yatumia hayo ili kutupima misuli yetu ya imani. Na tunaposoma hata katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili ukatezwe kujaribiwa, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Kwa hiyo wakati mwingine kuna majaribu yanaruhusiwa kuja kwako mpendwa, si kwa sababu Mungu ana nia ya kukuangamiza au kukutoa kwenye nafasi. Uko kazini unakutana na mengi, unashangaa mbona sijakosea, lakini maneno yanainuka ya kukuumiza moyo. Ndani ya familia, mbona mama mkwe nampenda, lakini unashangaa mambo yanaamka ya kukuumiza moyo. Mbona shuleni ninajitahidi, lakini yanaamka vikwazo, watu wanakukatisha tamaa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Na ndivyo inavyosema hata katika neno la Mungu. Unaposoma Wakorinto wale wa kwanza, Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 10, sura ya 10 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu,